توسل بشيخنا أويس، توسل بشيخنا أويس، ولي الله جوهر النفيس، ولي الله جوهر النفيس.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammad ibn Abdillahi khairu rusulihi wa afdali ibadihi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin. Walillahi durrul qail wama sharibtu ladhidha alma'i min dama'in illa ra'aytu khayalan minka fil kas wama jalastu ila qaumin uhaddithuhum illa wa kunta hadithi baina julasi. Wallahi ma sharakat shamsun wala gharabat illa wa dhikruka maqrunun bi anfasi. Salla alayka ilahul arshi fil kutubi fa anta ya habibi khairun nasi. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu, tunashukuru Mungu kwa hii neema ya afya kwanza, baada ya neema ya Uislamu. Ni neema mbili muhimu sana kwa Mwenyezi Mungu akikujalia akakuruzuku Uislamu, lakini pia akakuruzuku na afya, ikawa sasa unaweza ukatasarrafu katika mambo haya na yale kwa nafasi na kwa utulivu. Alhamdulillah. Sasa katika jumla ya majilisi yetu haya, tumefunga majilisi haya kwa ajili ya mambo haya na yale, lakini sasa alhamdulillah tumeyafungua kwa ajili ya hayo hayo mambo haya na yale. Kwa hiyo katika somo la leo ni kwamba wapo ndugu zetu wameomba kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu kadiri atakavyotupa wakati akatusahalishia na mambo tupate kuzungumza zungumza japo kidogo kidogo kuhusu tasawufu. Kwa sababu watu wengi hawaijui tasawufu. Na wale wanaoijua pia hawaijui kiasi kinachohitajika kuifahamu hata wakaweza kuwa wafuasi sahihi na wanaofaa wa tasawufu. Kwa hiyo katika namna ya kuizungumza tumeona tulete ishara iashiriwe tasawufu, kwa sababu kwa ishara ndo watu hujulikana. Sasa ambacho ningependa kuwajulisha watu masha Allah, katika masomo haya ni habari hizi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika namna alivyozoeleka na ndivyo watu wanavyojua kwamba kuna mambo alikiyazungumza moja kwa moja waziwazi kwa kuyataja haswa, kitu fulani kiko hivi akatoa na hukumu yake, au jambo fulani liko hivi akatoa na hukumu yake. Lakini pia katika jumla ya maneno yake watu wamejua pia kwamba alikuwa akizungumza maneno ya kuashiria kwamba ima liko jambo fulani, lakini alama yake ilo jambo liko hivi, ili watu wakiliona wajue hili ndilo lilozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Analiwekea na alama Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika namna zake nyingi za kuzungumza alikizungumza pia na namna kama hizi. Kwa hiyo sasa nataka ni kusomeeni kisehemu kidogo, ili itatusaidia huko mbele tunakokwenda watu kujua kwamba kwa nini nilikisoma hicho kisehemu mwanzo. Nina kitabu hichi hapa. Huu ni Musnad wa Imam Ahmad bin Hanbali. Imam Ahmad bin Hanbali, huu ni musnad wake. Hii ni juzi ya 14, sawa, kwa chapa ya Darul Hadith.
Kwa chapa ya Darul Hadith. Huu ni Musnad wa Ahmad ibn Hanbali, imamu katika maimamu wakuu wa madhehebu, na hii ni juzu ya 14. Nasoma hadithi namba 18859 naisoma. Hadathana Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Shaiba, katusimulia habari hizi Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Shaiba. Huyo alomsikia anasema wasami'tuhu ana, na mimi nimemsikia. Hii habari nimeisikia. Sema wasami'tuhu ana, na mimi pia hii habari nimeisikia. Min Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Shaiba, na mimi nimeisikia kwa huyu huyu Muhammad ibn Abdullah, Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Shaiba. Kala, kasemaje ubwana? Thana Zaid ibn al-Habbabi katusimulia habari hii Zaid ibn Habbabi. Hii ni sawa sawa na hadathana, lakini katika utaratibu wao wa hadithi unaweza kukuta mtu kaeka harufi za mwisho kama hiyo thana, ambayo ni kwa maana ya hadathana, sawa? Au wakati mwingine ukakuta hizi zingine zote haiko, ukakuta nuni peke yake na alifu na bimaana hiyo hiyo ya hadathana. Kwa hiyo namna zake za kutolea taarifa mapokezi ya hadithi, wale wanaopita mapito yake hupita namna hii. Kala, naye kasemaje bwana? Hadathani Alwalid ibn al-Mughira al-Muafiri, na habari hii kansimulia Alwalid ibn Mughira al-Muafiri. Kala, naye kasema hadathani Abdullah bin Bishri al-Khathmai, kansimulia Abdullah bin Bishri al-Khathmai ani abihi, naye kasema kaipokea kutoka kwa babaye, annahu sami'a nabiyya, kwamba huyu baba yake kamsikia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kumbuka huyu mtu ni Abdallah ibn Bishri al-Khathmai, sawa? Yeye kamsikia baba yake, ina maana baba yake nani? Huyo Bishri al-Khathmai, sawa? Yeye huyu ndo alomsikia Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema la tuftahanna al-Qistantiniya. Hiyo ni bishara bwana Mtume alikuwa akiitoa katika zama zake. La tuftahanna, itakombolewa. Al-Qistantiniya, Constantinople. Constantinople kwa sasa kilichokuwa kinamaanishwa na bwana mkubwa huyo ni Uturuki. Uturuki ndo wakati huo wa bwana Mtume palikuwa pakiitwa Constantinople. Constantinople. Sawa, sasa we ita Constantinople au Constantinople, haya. Lakini bwana Mtume alisema wakati huo, Mtume anasema hiyo sehemu ilikuwa ni koloni, bado inatawaliwa na mabeberu. Bwana Mtume akatoa ubashiri, itakombolewa Constantinople, itakombolewa. Sasa wepi watakaoikomboa? Fala ni'mal amiru amiruha. Bwana Mtume anazungumza ubashiri wake juu ya hilo jeshi litakaloikomboa hiyo Constantinople. Anasema na jemadari bora kabisa wa jeshi ni yule atakayekuwa jemadari wa jeshi litakaloikomboa Constantinople. Wala ni'mal jeshi, na jeshi bora kabisa katika majeshi yalopata kupigana vita, dhalika aljeshi, ni jeshi hilo ambalo litapigana vita kuikomboa Constantinople. Sasa haya ndio maneno ya ubashiri wa Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kipindi hicho bado Constantinople ilikuwa ni koloni linatawaliwa na mabeberu. Bwana Mtume anasema kitakachofuatia kutoka hapo ni hilo eneo kukombolewa, litakombolewa. Watakao likomboa hilo eneo la Constantinople, tangia jemadari atakaloongoza jeshi lile litakaloikomboa Constantinople na jeshi hilo litakaloikomboa Constantinople, vita vitapiganwa, lakini jemadari atakayeongoza jeshi lile, jeshi ambalo litapigana vita vya kuikomboa Constantinople, Bwana Mtume kasema hao ndiyo jeshi bora wakati huo, na jemadari wa jeshi hilo ndiyo jemadari bora wakati huo. Huyo Mtume wetu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabati wasallama.
Huyu mzungumzaji anasema mpaka mtu anaitwa Muslim ibn Abdul Malik alimuita huyu msimulizi, anasema fasalani, akaniuliza, fahadathtuhu, nikamsimulia kama hadithi hii ilivyosikika kutoka kwa mtume mwenyewe. Huyu ni mpokezi wa hii hadithi, anasema aliulizwa na Muslima ibn Abdul Malik habari hii, akamsimulia hivyo hivyo alivyokuwa kaipokea kutoka kwa waliopokea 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 kwa bwana mtume. Anasema basi baada ya kuwa nimemsimulia sifa za Konstantinia, yeye na yeye alivipigana vita vya Konstantinia, Constantinople, ili achukue naye nafasi ya kuwa mtukufu kama utabiri wa bwana mtume ulivyo bashiri, ubashiri wake mtume ulivyo bashiri, vile alivyobashiri bwana mtume. Maana hizi ni habari njema mtume alikizungumza wakati huo kwamba kuna jeshi litakuja kuikomboa Constantinople. Wakati huo ilikuwa koloni, lakini hii Constantinople itatoka kwenye ukoloni kwa kukombolewa na jeshi. Jeshi litakayoikomboa Constantinople litakuwa ndio jeshi bora katika majeshi wakati huo, na jemadari atakayeongoza jeshi hilo atakuwa ndio jemadari bora katika wakati huo.